Madam Johari, kwema?
Kwema,
Safi, uko poa?
niko poa.
Ndio umekuja kumsupport mshikaji wako Rose Ndauka anatoa EP. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unafurahia safari ya Rose Ndauka kwenye muziki wake.
Ya, nafurahia sana kwa sababu Rose ni mtu ambaye tumeanza naye kuanzia kwenye kuigiza kwenye tasnia yetu ya filamu na alipoamua kufika huku, kwa hiyo ni kitu ambacho namsapoti, napenda safari yake anayoenda, na pia namwombea sana ili afike vizuri hata aenda, kwa hiyo afanikiwe.
Kuna watu walikuwa wanasema hip hop yake bana sio ngumu, yani anajaribu kuchana lakini sio yule mwana hip hop. Hizo comment alikuwa anazisikia mwenyewe. Kuna lolote la kumtia moyo kwa sababu unajua tena muziki ulivyokuwa na mambo mengi.
Napenda kumwambia kwamba asijali watu wanachoongea, yeye angalie nini anachokifanya, kwa sababu katika safari yoyote mwanzo waga ni mgumu, lakini kuna muda utafika watu wataelewa tu. Ni ngumu sana kumwelewesha kila mtu kwa wakati sahihi, lakini utafika muda watu wataweza kuelewa.
Ana ndoto ya kuchukua Grammy, unaona?
Ya, namuona. Unajua nikwambie kitu kwamba ndoto ya mtu huwa inatimia panapo tu anapofanya juhudi. Kwa hiyo hata yeye akifanya juhudi kubwa, ndoto yake itatimia. Yaani ndoto ni vitu ambavyo vinakuja tu bila kutegemea. Kwa hiyo mimi nachotegemea kabisa kwamba Rose atafika mbali katika muziki wake na atachukua tuzo nyingi tu, yaani hata sio hiyo tu, nyingi atachukua.
Pengine lini watu wategemea kumwona Blandina Chagulani anaimba, anatambulisha EP?
Ah, jamani.
Ukiwa zamani.
Kiukweli niliwahi kuimba zamani, lakini kwa sasa hivi sitegemei kuimba. Naweza nikasema tu kwamba bado napambana sana kwenye tasnia hii ya filamu, huko ndo nipo, lakini kuimba bado sana, ila nawasapoti sana wenzangu ambao wataingia kwenye mziki, mimi nakuwa nyuma yao, kwa sababu wengi tu walishaingia kwenye mziki, walitoka kwenye filamu. Kwa hiyo mimi napenda wanachokifanya.
Hii nyimbo yako ilitoka kabisa.
Enzi zile ilitoka vizuri tu.
Pengine kuna mtu anataka kuamini uwezo wako kuimba hata dakika moja au sekunde kadhaa, hata baki vocal chorus unakuwa unaikumbuka.
Yaani wasijali, soon nitachukua ile nyimbo yangu nitaiweka YouTube na kila mtu ataisikiliza. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kula, soon nitaiweka YouTube, ila sio sasa hivi, yaani hiyo nimeimba zamani.
Sawa, kwako kidogo tulikuwa tunakuomba kidogo, umetembea nchi za mbele. Ni kawaida kwa mwigizaji kufanya muziki, lakini kibongobongo imekuwa tofauti. Unafikiri wenzetu wamepengine wapi msanii yani kama Ludacris anaimba lakini anaigiza, watu wanampokea vizuri. Kibongobongo imekuwa tofauti, wenzetu wanaamini wapi?
Na wanachuoni ni kama hivi alivyofanya Rose Ndauka. So ndo kama hivi naweza nikasema ni kujitoa basi.
Sawa, lakini pia una experience la soka la filamu la nje, so tumekuwa tukiaminisha kwamba wenzetu soko lao la filamu ni kubwa kuliko Tanzania, na kuna mtu anatamani kujua kwa nini filamu za wenzetu zinaenda viral sana kuliko kibongobongo, maybe hata Nigeria. Wewe ambaye umetembea nje, wapi wanakuwa na wini zaidi wenzetu?
Ni preparation inatakiwa iwe nyingi, na naweza nikasema sana budget na wasanii wenyewe wakubali, wajue kama hii ni kazi, wa respect kazi. Ndio kitu naweza nikasema tu hicho, ni respect ya kazi, kwa sababu unaweza ukapewa kazi, lakini hiyo kazi wewe usipoithamini. Lakini ukithamini kazi ya kwanza, kazi ya pili inafanya itakuwa inaenda tambali. Lakini kwa sababu watu wengi hawathamini, ndio maana unakuta kama vitu tunacheza sasa wa jinsi walivyoanza mwanzo, lakini kumbe nafasi ni kubwa.
Okay. Sawa, tukazeni hili la mwisho. Tumeona The Squid Game imetoka na namba 2. Ilikuwa ni series ambazo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Unahisi wenzetu wanawini wapi kwenye promotion compare na Bongo?
Kwanza ukisema promotion Tanzania inafanya promotion, nisema hao wasanii wenyewe kujua jinsi gani ya kujipromote ndio hawajui, kwa sababu msanii anayecheza kwenye filamu au series lazima uwe tayari wa kusema kazi yangu inatoka, haitoki kazi ya producer, inatoka kazi ya kwangu. Kujiweka kwanza husika kwenye ile kazi inakuwa vizuri sana. Wasanii wengi hawajiweki husika katika ile kazi, akicheza amemaliza, basi ameenda zake.
Kwa kukasia la mwisho, mmejiandaje kama FPL Performance na kama Johari kwenye tamthilia mpya ya Yolanda nini?
Tuna vingi, tuna vingi. Soon nitamuita Larry B wa zamani naye ataimba. Tuna vingi na sisi wengine.
Okay. Sawa. Kuna swali. Lakini sasa kwa kumalizia, ungetamani mwaka huu unaoanza upya kumaliza tofauti na mtu yoyote yule ambaye pengine alikuwa naye mwaka huu?
Yaani mi labda tu niseme kitu kimoja katika maisha yangu, sijui kuweka kitu moyoni na wala sijui kuweka vitu ambavyo havina msingi moyoni. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba ninavyoenda kumaliza mwaka, sina tofauti na mtu yoyote, wala sina bifu na mtu yoyote, wala sitegemei kuwa na bifu na mtu yoyote. Kikubwa tu ni kila mmoja namwombea maisha marefu, na mimi mwenyewe najiombea maisha marefu. Tufanye kazi jamani. Yaani tuna majukumu makubwa sana ya kufanya na bado tuna safari ndefu sana katika maisha. Kwa hiyo tufanyeni kazi. Yaani mimi niko busy na kazi sana.
Hilo ulimsamehe.
Asanteni.
Madam Johari, kwema?
Kwema.
Safi. Uko poa?
Niko poa.
Ndio umekuja kumsupport mshikaji wako Rose Ndauka anatoa EP. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unafurahia safari ya Rose Ndauka kwenye muziki wake.
Nafurahia sana kwa sababu Rose ni mtu ambaye tumeanza naye kuanzia kwenye kuigiza kwenye tasnia yetu ya filamu, na alipoamua kufika huku, kwa hiyo ni kitu ambacho namsupport, napenda safari yake anayoenda, na pia namwombea sana ili afike vizuri hata aendako. Kwa hiyo afanikiwe.
Kuna watu walikuwa wanasema hip hop yake bana sio ngumu, yani anajaribu kuchana lakini sio yule bwana hip hop. Hizo comment alikuwa anazisikia mwenyewe. Kuna lolote la kumtia moyo kwa sababu unajua tena muziki ulivyokuwa na mambo mengi.
Napenda kumwambia kwamba asijali watu wanachoongea, yeye aangalie nini anachokifanya, kwa sababu katika safari yoyote mwanzo waga ni mgumu, lakini kuna muda utafika watu wataelewa tu. Ni ngumu sana kumwelewesha kila mtu kwa wakati sahihi, lakini utafika muda watu wataweza kuelewa.
Ana ndoto ya kuchukua Grammy, unamuona?
Ya, namuona. Unajua nikwambie kitu kwamba ndoto ya mtu huwa inatimia panapo tu anapofanya juhudi. Kwa hiyo hata yeye akifanya juhudi kubwa, ndoto yake itatimia. Yaani ndoto ni vitu ambavyo vinakuja tu bila kutegemea. Kwa hiyo mimi nachotegemea kabisa kwamba Rose atafika mbali katika muziki wake na atachukua tuzo nyingi tu, yaani hata sio hiyo tu, nyingi atachukua.
Pengine lini watu wategemea kumwona Blandina Chagulani anaimba, anatambulisha EP?
Ah, jamani.
Larry B wa zamani.
Kiukweli niliwahi kuimba zamani, lakini kwa sasa hivi sitegemei kuimba. Naweza nikasema tu kwamba bado napambana sana kwenye tasnia hii ya filamu, huko ndo nipo, lakini kuimba bado sana, ila nawasapoti sana.